Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania hususani wa bonde hili la Kilombero ambapo T.R.Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake kuhusiana na dawa ya 4A9 sasa anakusanya maoni ya Watanzania, wananchi wana Kilombero, kupata maoni kujua nini maoni yao, nini ushauri wao kuhusiana na dawa ya 4A9. Na hapa nipo na moja kati ya vijana ambao nakwenda kuzungumza nao ili tuweze kupata maoni yake, ushauri wake kuhusiana na dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Salama kabisa.
Tungependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Ibrahim Barton Mpombo almaarufu kama Banda JR,
Wewe ni mkazi wa maeneo gani?
mkazi wa Mlabani, Mlabani
Hii Mlabani, umejenga au umepanga au
A. Mimi nimejenga kabisa, nakaa kwangu.
na hapo ulikojenga, je, unakaa wewe mwenyewe tu au unakaa na familia yako kwa ujumla?
Pale niko na familia kwa ujumla.
Vipi familia, maendeleo yake hapo nyumbani kwako?
Maendeleo si mabaya, maendeleo yako vizuri, tunaishi vizuri tu tena kwa furaha zaidi.
Sawa, ningependa kufahamu unaelewa nini kuhusiana na 4A9?
Ndugu mtangazaji, kwa uelewa wangu juu ya hiyo dawa ya 4A9 ni dawa ya asilia ya mitishamba, ni dawa ambayo ni nzuri, ambayo inatibu magonjwa mengi kama ninavyoweza kusikia mara kwa mara kupitia media Pambazuko FM. Ni dawa ambayo kiukweli ni nzuri, lakini pia ni dawa ambayo si ya kawaida kwa sababu ni dawa ambayo moja alafu inatibu magonjwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo dawa ambayo si ya kawaida.
Sawa, timu ya 4A9 chini ya T.R.Msigwa inapita kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi hususani wana Kilombero, wananchi wa bonde la Kilombero. Je, wewe kama Mtanzania mwana Kilombero una maoni gani kuhusiana na dawa ya 4A9?
Kwanza kabisa tumshukuru kwanza Dr. Msigwa kwa dawa yake ambayo aliweza kutuletea, na mimi dawa nzuri ambayo inaweza kufanya kazi. Lakini pia kwa upande wangu wa ushauri, juu ya kuweza kumshauri, na maana kwamba aendelee kuongeza juhudi, aendelee kuongeza juhudi katika kuweza kutupambania Watanzania, wana Kilombero kwa ujumla, kwa maana kwamba ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi, dawa ambayo inaweza kutusaidia. Kwa lakini vile vile kupitia dawa yake, na maana kwamba ajaribu kuweza kubuni matangazo ya kila aina, labda hata vipeperushi kwenye media, kubandika bandika mitaani wapi, ili watu waendelee kufahamu zaidi ubora wa hiyo dawa, uzuri wa hiyo dawa, lakini pia waendelee kupata tiba vizuri kupitia hiyo dawa.
Je, wewe ulishawahi kutumia 4A9 au kuna mtu ambaye unamfahamu alishawahi kutumia 4A9 au ulishawahi kuiona 4A9?
Hapana, sijawahi kumuona mtu ambaye aliweza kutumia au mwenyewe kuwahi kutumia. Hapana, sijawahi kutumia. Ila tu kwa vile ambavyo navyoweza kuisikia, kwa jinsi ambavyo yanavyoweza kutangazwa, yani inaonyesha kwamba kwa kiasi gani ambavyo dawa ilivyokuwa ni ya uhakika, kwa sababu yani mpaka media inakuja kutangaza na inaonyesha wazi kabisa kwamba ni sio kitu ambacho ni cha uongo. Ina maana kwamba mpaka media imeweza kuamini hiyo dawa, imeweza kuthibitisha na wenyewe pia wameweza kupokea matangazo yao na kuweza kutangaza. Ina maana kwamba ni kitu ambacho ni cha uhakika zaidi, na ndio maana mpaka kwenye media wameweza kuridhia kutangaza hiyo dawa. Licha kwamba mimi pia sijawahi kusikia, yani sijawahi kuitumia wala kusikia mtu ambaye aliweza kutumia, ila shuhuda zipo. Ina maana kwamba tunaweza kusikia zile media, kuna wale mashuhuda ambao wanaweza kututhibitishia kwamba dawa inafanya kazi kwa namna gani na kwa magonjwa yapi.
Sawa, timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania. Je, wewe ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti na 4A9 ikipita kukusanya maoni?
Hapana, kweli sijawahi kuona.
Kwa hiki sasa ambacho T.R.Msigwa na timu yake 4A9 wanakifanya, je, una kipi cha kumwambia?
Anapo cha kumwambia zaidi kwamba tu asikate tamaa, endelee kuongeza juhudi, na pia timu yake bado iendelee kuongeza juhudi, kuendelea kukusanya maoni mbalimbali ili kuweza kufahamu kwamba kipi ambacho cha kuweza kukifanya ili kuendelea kupiga hatua zaidi na zaidi ya hapo ambapo sasa hivi hapo walipo.